Unaambiwa katika mabinti ambao wanacheza na akili za Watanzania, basi Paula ni namba moja. Yote hii ni kwa sababu ameshagundua kwamba watu wananifuatilia sana. By the way, unajua Paula kabla ya skendo yake kusemekana ametoka na Harmonize, mara anatoka na Rayvanny, alikuwa na followers wachache sana. Nakumbuka mimi kipindi kabla hajawa na skendo hizo, alikuwa na followers kama 150,000, lakini sasa hivi anaelekea 700,000 followers. Unaona sasa ni kwa muda mfupi sana ameweza kupata followers wengi, na yeye ameshagundua kwamba watu wananifuatilia sana mimi kwa sababu ya matukio nimeshayafanya huko nyuma. Kwa sababu mimi na date na Rayvanny, kwa sababu mimi nilitaka kudate, nilisababisha Harmonize akachana mamangu, kwa sababu naambiwa yeye ndo alikuwa master plan, yeye ndo alikuwa anapanga michongo yote. Inasemekana Paula hakumpenda Harmonize, ndio maana akafanya juu chini aweze kutafuta njia mpaka Paula aweze kuachana nani, Harmonize aweze kuachana na mamake. Na unaambiwa mpaka mamake na Kajala ambaye ni bibi yake Paula hakupenda mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. That's why michongo yote ilikuwa inapangwa na Paula pamoja na bibi. Hata ile siku Harmonize ile video inavuja kwamba zima taa, washa taa nikuone, vitu kama vile, Harmonize akiwa chooni anamuonyesha maumbile yake. Huyu ndiye alikuwa amecheza plan na akampelekea bibi, na kipindi anaongea hizo video call na bibi pia alikuwepo pembeni, ambaye ni bibi yake Paula, mamake na Kajala. Sasa huyu mtoto bana, nitoka kuletea habari moja ambayo ilikuwa inamhusu. Mara kwanza aliwahi kuonekana akiwa alikuwa Dubai, tukajua kwamba anaenda kusomea pale, atakuwa anasomea pale kama mwanafunzi, lakini mwisho wa siku hatukumuona tena akiendelea, hatukumuona akiwa pale Dubai. Na sasa tukaanza kumuona tena mara yuko mambo ya Takei na mamake. Sasa kusema kwamba hivi kweli kama ni wa kusoma, kwa nini anazungushwa zungushwa hivi? Mamake kama kweli ana nia ya kumsomesha na kumpeleka shule, kwa nini leo yuko Dubai kisha inaonekana yuko Takei? Sasa anasoma kweli huyu au anacheza na akili zetu? Sasa leo tena amekuja na kitu kipya, kaweza kuposti video akiwa anasikiliza ngoma ya Mac Voice na mpenda, na analingalinga, anaonyesha mbwembwe kama zote. Watu walikuwa wanajiuliza hivi huyu kweli yuko shule au ana issue zingine ambazo anazifanya na mamake? Kwa sababu kama ni shule angekuwa serious na shule. Kama mfano kama Sonia, tunakuwa tunamtolea mfano Sonia kwa sababu ni rafiki yake na Paula, wametoka mbali, wamesoma wote, mwenzake akafaulu form 4, yeye akawa amefeli, baadaye akaendelea na form 5 na form 6, Sonia amefaulu pia kwenda chuo mpaka sasa yuko Ukraine, yuko kule anasoma Ulaya, na kupost kwake inakuwa ni mara moja mara moja moja sana. Lakini huyu hapa binti ambaye ni mtoto wa Kajala anaonekana anaposti sana, anapiga piga mapicha mengi, mavideo mengi. Nasema sometimes sio vizuri kufuatiliana maisha, lakini sasa watu wanataka kujua, je, ni kweli anasoma au wameenda tu kutembea matembezini na baadaye anarudi zake nyumbani, anatafuta tu attention za watu, vitu kama vile. Yote inawezekana kwa sababu kipindi cha nyuma pia aliwahi kuonekana akiwa maabara na amevaa lab coat akiwa na wanafunzi wenzake, watu wakasema kwamba ameanza kusoma mambo ya nursing, lakini mwisho wa siku tukamwona mtaani wakiwa kama wakimuuliza unasoma wapi, anasema kwamba nipo nasoma next level, vitu kama hivyo. Sasa tena Sifa anakuwa anaonekana ni mtu ambaye yuko busy na maphotoshoot, mapicha picha, vitu kama vile, kitu ambacho kinakuwa kinawapa maswali mengi sana mashabiki. Wewe sijui una maoni gani? Basi unaweza comment yako na mtapita nayo, lakini kama ndo mara kwanza kutembelea channel hii ya HD Online, basi usisahau kusubscribe kujiakishia taarifa zote ambazo mimi nakuwa nakupatia kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.